KASACO TV, we make it happen.
Ni gani wadau wa KASACO TV? Bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV na aliyoko mbele ya kamera anaitwa Black Beauty au kitaka nitenei ni wewe tu. Leo nimeamua kuja katika duka fulani hivi amazing ambapo kuna vitu vikali na muuzaji mwenyewe mnamuona alivyo, yani amedamshi, amependezeana yani kama hivyo. Mambo uko poa?
Fresh sana tu.
Naona kujikubali sana, nini shida?
Ah, kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Nikwambie kitu kimoja, umependeza sana.
Ah, kawaida yangu hiyo.
Hiyo ni kawaida yako kupendeza au ndo hivyo tu ni kwa vile upo kazini?
Ah, ni kawaida. Si unajua watu kama sisi inabidi tuwe tunapendeza pendeza tu. Yeah.
Mwe mnapendeza pendeza, unaweza kuambia watu ni kwa nini unapendeza na ni kwa sababu gani huwe unapendeza pendeza? Ni kwa vile unafanya kazi hii, muonekano wako unatakiwa uwe smart au inakaaje?
Ah, yani mimi mwenyewe kwanza Mnyamwezi au si? Kwa Mnyamwezi inabidi kupendeza tu.
Au si?
Alafu mimi mwenyewe nauza nguo kwa yani kazi yangu tu inabidi niwe napendeza pendeza.
Wow, vizuri sana. Eh bana, kama alivyowaambia yeye mwenyewe Mnyamwezi aisee. Na sio kwamba anaongea tu kujipwa Yanga, mnamuona chini hadi juu. Garimu, yani imegharimu kama shilingi ngapi hivi chini hadi juu?
Chini hadi juu. Hela ndogo sana tu. Yeah.
Ndogo sana kama kiasi gani hivi?
Yani hapa, yani full hivi. Ah, ila siwezi nikakumbuka, ila haifiki hata 30.
Okay. Haifiki 30. Aisee. Chekishia hiyo hapo boyfriend jeans, pia prova aliyopiga juu na kofia aisee, haifiki 30. Ndio ujue kuwa hapa kuna vitu vizuri sana, bei rahisi sana na bei ambayo ni yani kiasi kwamba wewe mwenyewe ukiingia humu ukichekishia tu maprova haya, boyfriend jeans, matisheti, kofia, yani ni wewe tu kujimwaga. Okay, una muda gani kwenye kazi hii hapa ya nguo?
Sasa hivi na sijui na mwaka hivi.
Mwaka.
Yeah, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu ndo umetusua hivi.
Kwa na bless.
Hamna kitu kingine ambacho unafanya labda, maana sio kawaida aisee. Mambo sio poa yani, vitu vimejaa, sielewi.
Kawaida tunamuomba Mungu anasaidia tu. Yeah.
Ni Mungu tu mnamuomba na anatenda na bless, hamna kitu kingine mnafanya.
Ah, hatuna. Sisi tunafanya kazi tu. Tukifanya kazi tunawekeza sana na lazima matokeo yaonekane. Yeah, ndio mwenyewe unaona hivyo.
Ya, naona mambo so, yani ni hatari. Okay, na ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa?
Kuibiwa yani. Ya ndo stakage, yani nastaki ijirudie tena.
No.
Ya, hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tulipata, ila kuna changamoto zingine ndogo ndogo tu ila tunazisave hivyo hivyo tu.
Mnapambana kwa kuzisave.
Ya,
Okay, na mlivyoibiwa, I think kama ulivyosema, walichukua nguo nyingi sana. Na mliendelea, mlipambana hivyo hivyo au mlistop kwanza kufanya kazi ili mradi mpate tena pesa kuweza kuagiza mzigo mwingine then ndo kazi iendelee?
hatuja stop, tumeendelea hivyo hivyo tu. Sasa tukistop tunatoa hela nyingine wapi na wakati yenyewe ndio ufani hivi. Tuliendelea hivyo hivyo tukapambana, Mungu akabless, tunaona vitu vimerudia.
Wow, vizuri sana. Na naona kweli mmepambana, hongereni kwa hilo.
Haina noma, asante.
Okay, vizuri sana. Na kazi hii hapa kuna mtu yupo nyuma yako ambaye anakushika mkono anakupush ili kuwezesha mambo mengine yaende mbele, au ni wewe tu akili yako mwenyewe kujiongeza kijimia 50 200 nini ukawa umetusua kama hivi, au inakuwaje?
Yani kuna jamaa nipo naye, yani bla zangu, rafiki yangu, yani mtu wa faida kwangu. Yani kizani unamjua mwenyewe.
Okay, kwa ndo mlikaa mkafikiri mkajadili, eh bana, ni moja mbili tatu tuanzishe hichi kitu, na mkaanzisha mpaka sasa hivi mpo pamoja.
Ya,
Na mnaelewana vizuri tu, hamna mbambamba.
tunaelewana. Tunaelewana tu.
Okay, vizuri sana. Na vipi kwa upande wa wateja, wanakuja kama kawaida kwa wengi au ni kawaida tu kiafifu, hiyo inakaje kwa upande wa wateja?
Wateja wapo. Wateja wapo, ila wateja wapo tu, tunaishi nao hivyo hivyo. Ila wanakuja mara moja moja, ila sasa hivi wateja wanakuja tu.
Okay. Wanakuja kuja tu hivyo. Au
Maana vitu vipo.
vikali. Wewe na brother zako ndo mpo na ndo mnasimamia. Ina maana nyie hao ndo mabosi, nyie hao ndo manager, yani kila kitu ni nyie hapo. Je, ikatokea kwamba kuna mtu ambaye anataka kazi, ajira, vitu kama hivyo, mtampokea au ndo hivyo mnataka nyie tu ndo muwepo?
Tunampokea tu. Si kijana mwenzetu, tunasaidiana. Ya maisha sio hapa tu, hata kesho kuna maisha.
Okay, vizuri sana. Eh bana, kama ulivyomsikia ajira ipo hapa, ambaye anahitaji ajira, ambaye unatafuta kazi, kazi ipo unaipata kiurahisi sana. Tena kivyepesi, inatakiwa uaminifu tu ndio inatakiwa hapa, vitu kama hivyo. Unawashauri nini kwa wale vijana ambao wapo tu nyumbani hawana shughuli zozote zile, wamekaa tu wanategemea ugali wa maza, maza apike wale, baadaye wajitupe kitandani, wakiamka hapo ni misele tu. Na neno gani kwa vijana kama hao?
Mimi sina cha kuwashauri, maana mwenye akili yake anajua kitu ambacho anatakiwa akifanye. Kwa hiyo mimi siwezi nikawashauri. Ya maana mimi sijashauriwa na mtu, ni akili yangu ndio imenituma.
Eva, na mmemsikia amesema kuwa ni akili yako mwenyewe, kwa hiyo jiongeze kihivyo yani. Okay, bila kusahau aliyeshika kipaza anaitwa Black Beauty. Pia hii hapa ni Kasaco TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare channel yetu ya Kasaco TV. Neno moja kwa wadau wa Kasaco TV na pia kwa wale wateja wenu.
Nini? Mimi ningewaambia tu, ningewaombea Mungu tu. Mungu abless na kila kitu kitakuwa fresh, ila usisahau kama hapa Kariakoo viwalo vipo.
Wow.
Yaani vipo tu vya kushanta. Ukitaka kupendeza, kuvaa kama mimi, njoo sogea tu hapa utajipatia kitu kikali na utapendeza tu. Ya, kwa Mungu atabless tu.
Sawa sawa. Bana, umekaribishwa sana. Mnakaribishwa tena, mnaendelea kukaribishwa kila siku kama hivyo mitaa ya Kariakoo ndani ndani huko chocho chocho fulani hivi, na ukiingia tu ndani ukizama mwenyewe utafurahi, utaenjoy, maana kuna vitu vikali, boyfriend jeans, prova kama hivi, vitu kama hivyo. Bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV, mimi naitwa Black Beauty, nyuma ya kamera yupo Selemani. Ndio tumemaliza kama hivyo.
Kasaco TV, we make it happen.